Ushauri huo umetolewa na afisa mdhamini Wizara ya Katiba na Sheria ndugu Matar Zahor Masudi wakati akifungua mafunzo kwa walimu wa madrasa za Qur'an juu ya mbinu bora za kujenga nidhamu za wanafunzi yaliyoandaliwa na ofisi ya Mufti huko katika ukumbi wa ofisi hiyo Gombani.
Katika maisha ya mtoto siku nzima ana mahala mawili ambapo mara nyingi anatumia muda mrefu. Kama haiko madrasa, iko shule. Kama ni hivyo, ina maana katika maeneo yote mawili haya anapokwenda, iwe ni pahala ambapo pameandaliwa vizuri, lakini na yeye vile vile iwe ni pahala ambapo pa kuweza kumjenga. Na ni kwa sababu tu hawa vijana sasa hivi kuna shida nyingi sana sana sana. Vitendo vya udhalilishaji ni vingi sana, vinatia aibu. Hivyo ilitosha sisi kama tunajipanga na kuishi vizuri, maana yake kawa tunatumia kweli Qur'an, tusingepata shida hizi.
Naye naibu Mufti wa Zanzibar Sheikh Mahmudu Musawadi amewataka walimu hao katika kutekeleza majukumu yao kuzingatia misingi mitatu mikuu ikiwemo kuwajenga watoto kiimani, kukuza ufahamu na kuelimisha watoto hao juu ya makuzi ya mwili kwa mujibu wa umri, elimu na ufahamu wao.
Kuyakuza mambo haya matatu ni mambo ya kitaalamu ya ualimu, na kukutana katika mafunzo kama haya, bila shaka mambo hayo ni mepesi na tutaweza kuyazingatia.
Ofisi ya Mufti imeandaa mafunzo haya kwa jumla ya walimu 42. Ofisi ya Mufti imeona ufundishe mwongozo huu kama ni msaada kwa walimu hawa, lakini pia ni msaada kwa jamii, lakini pia ni msaada kwa serikali katika kufikia malengo yake.
Akitoa mada katika mafunzo hayo, Sheikh Said Halfani amesema ili malengo ya kuwajenga watoto katika mwenendo na tabia njema yaweze kufikiwa, ni lazima pawepo na mashirikiano kati ya wazazi na walimu. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.